Hii ni sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ukurasa nambari 9 iliyoandikwa na mtunzi Hans Marcelini. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii ni kujuza kwamba itakuwa na mwendelezo wake unaitwa Ukurasa nambari 10. Mara baada ya kumaliza episodi hii ya mwisho ya ukurasa nambari 9, basi tutaendeleza ukurasa nambari 10 tena, ambapo ni simulizi ambayo ni mwendelezo wa hii ya ukurasa nambari 9. Kama nakumbuka vizuri, sehemu ya 9 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo waziri mkuu alikuwa ameshazungumza na wanachama wake wakimsubiria mkuu wao, na ulikuwa ni wito wa mchana mchana kabisa. Hawakujua ni kitu gani ambacho walikuwa wameitiwa, lakini mbele pale walikuwepo Benson, alikuwepo yule Stella pamoja na Afande Mili, walikuwa wamefungwa kamba pale mbele. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 10. Ukimya uliendelea tu kutawala. Mara ghafla upepo ulianza kuvuma kutoka upande wa mashariki kuelekea magharibi, kuyapiga ubavu ubavu wanachama wale waliokuwa wametulia tuli wakisikilizia tu hali ile. Upepo ule uliendelea tu na huko taratibu ukilifukuza jua sambamba na kuleta ubaridi fulani wenye radha katika miili wanachama wale. Bado walibaki wakiwa wanasikilizia tu. Jua lilianza kuondoka taratibu taratibu na hatimaye kutoweka kabisa. Giza nene likatawala kama masiara vile. Mvua kubwa ikashuka ghafla katika eneo hilo na kusababisha kila ambaye alikuwepo hapo kulowanishwa na maji hayo ya mvua. Bado wanachama walikuwa wamebaki kimya tu. Maji ya mvua ile yalipotua katika miili ya wale raia watatu wasiokuwa wanachama wa chama hicho kinachoongozwa na Bwana Kobe, yalisababisha wayafumbue macho yao mara baada ya kurejewa na fahamu. Kila mmoja alikuwa kwenye mshangao mkubwa kwelikweli, asielewe ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea miongoni mwake. Hapa ni wapi? Benson alipiga kelele akiwa anauliza vile, na huku alikuwa anasindikizwa na mapigo ya moyo wake aliyokuwa yanakwenda kasi kweli kweli. Hakuna yote ambaye alikuwa amejibu. Akarejea tena kuuliza swali hilo kwa sauti iliyopanda juu zaidi ya ile ya awali. Hapa ni wapi? Sauti kutoka pembeni yake ikapenya masikioni mwake ikinong'ona. Wewe ni Benson? Benson akaulizwa vile, lakini alitulia. Akasitisha zoezi lake la kuendelea kuuliza. Aliyatupia macho yake kule ambako ilikuwa imetokea sauti ile. Hakuna yote aliyemuona zaidi ya giza zito ambalo lilikuwa limetawala mahali pale tu. Wewe ni nani? Naye akajikuta akiwa anauliza vile. Mimi ni Mili, rafiki wa Afande Stella. Stella? Kwa bado unataka kusema kwamba huo ni mpango wenu wa kunikamata mimi badala ya kumkamata kakaangu? Kwani tatizo ni nini? Mna shida gani na familia yetu nyinyi? Benson amini kwamba sisi hatuhusiki kabisa hata kidogo. Na labda nikutoe fikra zako tu kwa kukuambia kwamba na mimi nimefungwa mikono hapa nilipo kama wewe tu. Umefungwa mikono? Na wakina nani sasa? Hata sijui kabisa Benson. Na hapa ni wapi? Bado sijajua kabisa ni wapi. Wewe umefikaje hapa kama upajui? Benson, na mimi sielewi chochote kile ambacho kimetokea. Wewe je? Benson akalipotezea swali hilo bila majibu yoyote yale. Wakati ukimya wa sekunde kadhaa ukitawala, Benson akaukata kwa kumtupia swali Mili. Na Stella naye sasa yuko wapi? Hapana, Stella yuko hospitali. Hospitali? Anaumwa au? Ndiyo. Benson akazishusha pumzi ndefu akiwa anaruhusu ukimya kidogo upite kabla ya kuendelea kuzungumza. Sasa nimeshaelewa. Umeelewa kitu gani sasa Benson? Mili alihoji vile na huku alikuwa anajiweka tayari kusikiliza jibu kutoka kwa Benson. Nimeshaelewa njama yenu tayari. Stella alikuja kweli kulipotokea mauaji ya Mustafa na kudai kwamba ananisaidia kwa sababu mimi natafutwa na polisi. Akanipeleka kwenye jumba la kifahari na hisi ndio hapa sasa. Kumbe lengo lenu ilikuwa ni kunikamatisha mimi. Kweli binadamu sio mtu wa kumwamini hata kidogo yani. Kwani wewe ulikuwa na Stella hapa? Naomba niondoshe maswali yako ya kimitego hapa wakati majibu unayo ndani ya kichwa chako mwenyewe. Hapana Benson, mimi sielewi chochote kile. Sasa kama nasema kwamba alikupeleka ndani na hapa sasa hivi tunaloana na mvua, bado tutakuwa ndani kweli? Mimi nadhani na wewe pia wote tuko kwenye mtego ambao hatujui kabisa nani ambaye ameutega. Stella atakuwa anajua kila. Kabla hata hajazungumza kauli yake, alikatisha kauli hiyo na kusababisha kuliacha hewani lile ambalo alikuwa anahitaji kuzungumza. Ilikuwa ni mara baada ya mtetemesho mkubwa sana kupita katika eneo hilo na kusababisha watu wawili kutetemeshwa tu. Ukimya ulitawala mara baada ya mtetemesho huo. Hakuna hata mmoja aliyethubutu kuzungumza baina yao.
Ukimya huo uliendelea tu, asiwepo hata mtu wa kufungua kinywa chake wala kufanya lolote ambalo lilikuwa linaashiria kelele. Muda ulikuwa unazidi kusonga mbele. Ukimya huo pamoja na giza nene vilikuwa vinaendelea kushika hatamu tu. Manzese, Dar es Salaam, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Bwana Mla, mnaona muda unazidi kuyoyoma, tuna hali kama ndio hivyo ambavyo unaisikia hapa. Maiti imeshaanza kutoa harufu pamoja na kufanya kile ambacho ametuelekeza. Tunafanyaje sasa na mzee hapatikani kabisa kwenye simu yake hadi sasa hivi? Baba Moza alizungumza vile na ukweli kwa anamtumbulia macho shemeji yake. Wote walikuwa wamerejea ndani ya chumba kile ambacho kilikuwa na maiti ndani yake. Yaani mimi mwenyewe hata sielewi kabisa hapa. Inakuwaje sasa tuendelee kukalia kimya tu tuseme kuhusiana na msiba? Wakati ushahidi wa kwanza ndio huo kuoza kwa maiti. Kama angekuwa hajafa kama anavyodai mzee, basi hizi harufu za maiti zisingekuwepo kabisa. Mtu hajafa sasa anatoa harufu za nini kama hivi? Mimi naona hapa mzee bwana ameenda na hisia tu. Mlamu, mimi na wewe ndiye tunayejua hali halisi kwa sababu tuko katika eneo la tukio. Cha msingi hapa tutangaze msiba, aende akapumzishwe tu, maana kumwendelea kumweka hapa tukitegemea eti atazinduka sio kazi rahisi kabisa, na nisikufisha kitu. Yule mzee wangu ni mshirikina kweli kweli. Usikute hapa ameshaingiza ushirikina wake wakati kifo cha shemeji na mpango wa Mungu tu. Hakuna ushawi kabisa hapa. Kwa bange nililokuwa nimempuliza usiku, basi angekuwa ameshaamka kama ingekuwa na uchawi. Shuba miti. Kweli kabisa, hata mimi naona ni hivyo tu. Baba Mosi alizungumza vile na alikuwa anajitoa karibu na dirisha ambapo alikuwa ameegemea na kisha kujisogeza kwa shemeji yake ambaye huyo alikuwa amejiketisha pale kitandani pia. Alimfikia na kumbe wakati wanaume wale wakiwa wanazungumza, Bimpalangi aliyefurumushwa kule kwenye chama cha shoga yake alikuwa ameshafika ndani humo. Akarusha rusha unga mweupe kuwaelekezea wanaume wale ambao walikuwa wanazungumza ndani humo, ambao wenyewe hawakujua kabisa kwamba hawakuwa peke yao ndani humo. Kashindie naye pia alikuwa ameshasimama pale kwenye pembe ya mlango pamoja na Mama Moza ambaye huyo alikuwa amejikunyata mahali hapo mara baada ya kuketi chini. Kwani Moza yuko wapi? Kakake Mama Moza akamwachia swali hilo Baba Moza ambaye huyu alikuwa na ukagua kagua mwili bandia wa mkewe ambao ulikuwa umelazwa pale kitandani. Moza yupo kule kwa mama mwenye nyumba, alijibu vile Baba Moza, na huko alikuwa anaendelea tu kukagua kagua mwili huo wa mkewe. Alikuwa na Baba Moza na huko alikuwa anaziba pua yake. Lakini bwana ghafla tu amebadilika na kuwa mwekundu na harufu kama zote, alizungumza vile Baba Moza na huko alikuwa anaziba pua yake. Huyo tu simcheleweshe kabisa huyo. Mzee hapa kuingia mpaka saa 8 huko, saa 9 mpaka saa 10 huko. Na ukiangalia hali hiyo kweli atafika huo muda? Hawezi kabisa kufika. Sasa cha msingi hapa Mlamu, wewe ndiye mwenye mamlaka kwa sababu hiyo ni mke wako wewe. Tangaza msiba, maiti ikaoshwa na kisha tukazike basi. Baba Moza akaufunika ule mwili na kisha kusimama wima akiwa anamgeukia shemeji yake. Akazishusha pumzi nzito mithili ya mtu aliyekuwa ameshusha mzigo mzito. Basi poa, twende maeneo ya kule Midizini kule tukamtafute mama moja hivi mwoshaji wa maiti. Kwani huyu mama mwenye nyumba wako afahamu kabisa kuosha maiti? Sijajua, hawezi kukosa bwana. Hebu onana naye kwanza huyo tumweleze. Sawa. Mara baada ya kujadiliana hivyo, Baba Moza akazipiga hatua kuelekea mlango na huko chumbani humo alikuwa anamwacha shemeji yake, akaufikia na kisha kuufungua na kisha huyo akaisha zake. Bimpalange akaachia tabasamu na kisha aligeuza uso wake kumtazama Kashindie. Kashindie naye pia akaachia tabasamu mara baada ya uso wake kugongana na uso wa Bimpalange wenye tabasamu. Bimpalange akazipiga hatua kujisogeza kule ambapo alikuwepo Kashindie pamoja na Mama Moza. Aliwafikia watu wale. Kashindie, aliita vile Bimpalange. Abe bibi, aliitikia vile Kashindie na huku alikuwa na unyanyua uso wake kumtazama. Mimi ndiye nitakayeosha huu mwili. Mimi natoka hapa pia, lakini nakuachia huu unga, endelea kurusha rusha chumbani humo. Huu ni muhimu sana ili kuwafanya wasiombe katika msimamo wao huu ambao wanataka kuzika bila kulisubiri hilo lizi ambalo ni hatari sana kwetu. Sawa bibi. Haya, shika. Kashindie alipokea unga ule akazipiga hatua kuelekea kule ambako alikuwa ameketi kakake Mama Moza, na alikuwa na unga ule kwenye viganja vya mikono yake. Wakati ule Bimpalange yeye alikuwa anajiandaa kutoweka kabisa katika chumba hicho. Je, Bimpalange atafanikiwa mpango wake wa Mama Moza kuzikwa kabla mzee Kititu Nyantutumbe hajafika? Ni kitu gani kitatokea? Endelea kuacha maoni yako hapo chini ukituambia unaionaje simulizi hii ambayo ndiyo tunaimalizia leo, inaitwa ukurasa nambari 9. Mama, mama, Baba Moza alikuwa anaita vile na alikuwa anaugonga mlango wa chumba cha mwenye nyumba. Wakina mama wengine ambao walikuwa wamesimama kwa kuweka mafungu walibaki wameganda tu wakiwa wanamkodolea macho Baba Moza mlangoni pale. Walikuwa wanazungumza kwa sauti za chini wakiachana maswali yaliyokosa majibu kabisa moja kwa moja kwa yeyote kati yao. Kwani huo msiba wenyewe unaendeleaje? Ama hajafa? Mwenzangu hata mimi ndo nashangaa hapa. Naona tu watu wanaingia ndani, wanatoka, wanaingia, wanatoka. Tukiwauliza hawajibu chochote kile. Simuona hata hapo pia tumemhoja kabaki kimya tu na kupita kama hatujui vile. Jamani, ndio nashangaa mambo haya kuwaje kuwaje? Kufanya kama kufiwa kwenyewe ndio yeye wa kwanza. Ingekuwa kila anayefiwa hajibu analoulizwa singekuwa balaa hapa duniani jamani. Mwenzangu, Baba Moza wala hakuweza kabisa kuwasikia watu hawa. Alikuwa bize tu kusubiria mlangoni pale mara baada ya kupokelewa na sauti kutokea ndani humo ikijibu hodi yake. Mlango ulifunguliwa. Baba Moza aliita vile na alikuwa anamvamia babake akitokea ndani ya chumba kile na kumkumatia. Akamnyanyua na kisha kumbeba. Punde akatokea mama mwenye nyumba wake. Baba huyo, karibu sana baba, alizungumza vile mama mwenye nyumba na alikuwa anajitua ndani humo. Asante sana mama. Mama, mimi nimekuja hapa kwa swala moja tu. Alitulia kidogo Baba Moza akimpatia umakini mama mwenye nyumba wake kumsikiliza. Alimtoa binti yake chini kutokea kwenye mikono yake na kisha akaendelea kuzungumza. Moza, nenda kacheze kule. Moza akaongoza miguu yake kuelekea kule pokuwa na watoto wenzake wakiwa wanacheza. Na mpaka muda ule Moza hakuwa anajua kabisa lolote ambalo lilikuwa linaendelea kuhusiana na mama yake. Baba, nakusikiliza. Ndio, kama nilivyoanza kuzungumza hapo awali mama, nadhani unafahamu kabisa kwamba mke wangu amepoteza uhai, yani hatuko naye tena duniani. Ndio baba, naelewa, alizungumza vile mama mwenye nyumba na ukweli alikuwa anatikisa kichwa chake. Ni kwamba nilikuwa nachelewesha kutoa taarifa hii kwa sababu mzee, yani baba mkwe wangu, alitupigia simu na kutuambia kwamba tusizungumzie chochote kuhusiana na msiba mpaka yeye atakapowasili hapa. Sasa hali naona inazidi kuwa mbaya mama, maiti imeharibika na inatoa harufu vibaya mno yani. Alitulia kidogo Baba Moza akiaruhusu mate yake yapenye kwani mwake na kisha aliendelea kuzungumza. Kwa hivyo mama, nimekuja hapa kwako nisaidie, kama unamfahamu mtu yoyote wa kuikafiri maiti unielekeze kusudi nikamfuate atusitirie bwana maiti yetu. Maana naona kabisa kwamba kumsubiri mzee tuna feli pakubwa kweli kweli. Tutazika na kisha akija tutagani. Nikuulize kitu baba yangu, alizungumza vile mama mwenye nyumba na ukweli alikuwa anaishusha sauti yake na kuwa ya chini kabisa. Hamkumpimaga kama kawaida yenu kwani? Maana mchana wa jana, yani kutwa nzima tumeshinda naye salama kabisa. Kwa kweli mamangu, jana tulikuwa sawa kabisa na hata usiku alinikera kidogo, lakini nadhani ni Mungu tu ndiye aliyeniamrisha niondoke pale nyumbani, na isi ningeendelea kukaa pale ningempiga kabisa. Sasa sikujua kabisa ni kitu gani ambacho kilichosababisha kifo chake mpaka sasa hivi. Na hata mle ndani pia simuliona kuna sahani ya ugali. Ndiyo. Sasa ndio ilitoka kupakuliwa na yeye muda ule ule. Sasa mpaka sasa hivi sielewi kabisa yani. Sielewi kabisa ni kitu gani ambacho kilimpata. Mama huyo akazishusha pumzi nzito ambazo alikuwa anasindikiza na sauti yake ya masikitiko hivi. Da. Ndio hivyo mamangu, Baba Moza alisisitiza vile. Sasa huyo mtu wa kuosha maiti yupo kabisa. Kuna bibi moja hivi huwa anakujaga kujaga sana hapa. Alikatisha kuzungumza pale mara baada ya kusikia sauti ikibisha hodi. Hodi wenyewe? Afadhali. Bibi mwenyewe ambaye ninamzungumzia ndio yule pale anakuja. Baba Moza aligeuza uso wake nyuma kumtazama mtu huyo ambaye alikuwa anamzungumzia mama mwenye nyumba. Huyu bibi? Ndio huyo huyo yeye. Lakini ukiachana na yeye kuna yule bibi wa chumba kile pale. Walizoeana sana na marehemu mke wako, na pia nilishawahi kumsikia akiitwa katika shughuli za uoshaji wa maiti kama hizi. Nani Bi Msham? Aliuliza vile Baba Moza, na ukweli alikuwa anageuza shingo yake kumtazama mama mwenye nyumba wake. Huyo huyo. Sijamuona tangu msiba utokee, hivi yupo kweli? Hata mimi sijamuona, nilisikia tu alienda kwenye shughuli sijui wapi huko, kwa sababu tangu juzi usiku mpaka leo sijamtia machoni kabisa. Lakini tuzungumze tu na huyo huyo. Hamjambo ali wangu. Yule bibi aliosha salamu wake na mama wale ambao walikuwa wakijadili kuhusiana na msiba mara baada ya kuwafikia na kusimama mbele yao. Hatujambo bibi, shikamoo. Marhaba. Haya, nasikia kuna msiba hapa, nani tena aliyefariki? Wakina dada wale waligeuziana nyuso zao na kisha kutazamana. Bimpalange, mara sauti ikasikika ikiwa naita.
Yule bibi aliangaza uso wake kwa ile sauti ilipokuwa imetokea. Alikutana na mama mwenye nyumba aliyekuwa amesimama na Baba Moza akimtumbulia macho tu. Akaanza kuzipiga hatua kuwasogelea akiwaacha akina mama hao akiwa anamtazama na huku alikuwa anakonyezana. Huyo alikuwa ni Bi Mpalange yule yule ambaye tunamjua sisi, ambaye muda mchache uliopita alikuwepo katika eneo hilo ndani ya chumba kilichopo na maiti. Tayari alikuwa ameshausitiri mwili wake kwa mavazi ya vitenge kuukuu, na huku sura yake ilikuwa imerejea katika umbile la kibinadamu. Aliziendeleza hatua zake kuelekea kule ambako alikuwa anaitwa. Huyu mwanga naye kaja hapa? Basi sio bure kabisa, alizungumza vile mmoja kati ya wamama wale kwa sauti ya chini. Hivi nani aliyempatia taarifa ya msiba huyo? Maana wenyewe tu hapa hatujui kama msiba upo ama haupo. Mwingine alidakia vile kwa sauti kama ya mwenzake, na huku alikuwa anaweka umakini Bi Mpalange asiweze kabisa kusikia. Wanafikiri huyo ana haja basi ya kupewa taarifa? Taarifa wanazipata wao hata kabla mfiwa mwenyewe hajapata taarifa hizo. Sema mimi na wasiwasi na sana huyu bibi pamoja na ule kibonge mwenzake mwenye mitege kama bata aliyebemendo. Wote wakajikuta wakiwa wanaangua vicheko kwa nguvu mara baada ya kauli hiyo ya mwenzao. Sasa nyie mnachekaje hivyo kwa nguvu jamani? Shauri yenu, mimi simo. Aliyesababisha wenzake wacheke alizungumza vile na huku alikuwa anaelekea mlango wa chumba chake na kuzama ndani. Aliwacha wenzake bado walikuwa wanaendeleza tu mada ya kumjadili Bi Mpalange. Bi Mpalange mwenyewe wala hakuwa na habari kama yeye ndiye aliyekuwa anazungumziwa kiasi cha kuwafanya wakina mama wale kuangua vicheko. Tayari alikuwa ameshasimama kando ya Baba Moza pamoja na yule mama mwenye nyumba. Bi Mpalange, shikamoo. Mama mwenye nyumba wa Baba Moza alitoa salamu ile akimtazama Bi Mpalange usoni. Lakini kabla Bi Mpalange hajapokea salamu ile, Baba Moza naye akatoa salamu kumpatia Bi Mpalange. Marhaba, marhaba, mjambo jamani. Hatujambo. Sasa Bi Mpalange, nimekuita hapa kwa swala moja tu. Mama mwenye nyumba alianzisha mazungumzo. Ni swala gani? Umemwona huyo mpangaji wangu huyo? Bi Mpalange aligeuza uso wake kumtazama Baba Moza, lakini hakudumu hata kwa sekunde moja kumtazama usoni. Aligeuza uso wake kumtazama huyo mama aliyemuuliza swali hilo. Ndiyo namfahamu, huyo si mume wa yule binti mkarimu mkarimu hivi mchangamfu mwenyewe ambaye Mshamu amezoeana naye sana. Ehe, kumbe namfahamu eh? Ndio yeye sasa anaitwa Baba Moza. Ndiyo. Sasa bibi, huyu baba amefiwa. Ana msiba. Na msiba wenyewe haupo popote, lakini ndani mwake umo umo. Kumbe yule dada ndiye aliyefariki jamani. Maskini jamani, kama namuona vile mwenyewe hana hata majigambo, mpole. Da, kweli chini wanaenda watu. Ndio hivyo bwana. Akamgeukia Baba Moza. Pole sana baba yangu. Mungu akutie nguvu kwa kweli. Amini. Nishapoa tayari bibi. Baba Moza alipokea pole ile na huku moyo kake kalikuwa kanapata simanzi kiasi fulani hivi. Mama mwenye nyumba akaachia pumzi nzito kabla ya kudaka mazungumzo na kuendelea kuzungumza naye. Sasa nimekuita hapa, baba yetu huyu anataka ukamsaidie kusitiri mwili wa mkeo, yani ukauoshe na kuukafini. Bi Mpalange akajifanya kama alikuwa ameshtuka hivi kabla ya kuachia swali. Mimi ndio nikaoshe? Ndio, sinasikia ni mzoefu sana wa kazi hizi bibi au? Ndio ni mzoefu, lakini huyu bwana kwani hana ndugu huyo? Labda tumuulize mwenyewe, eti baba yangu ndugu zako wanasemaje pamoja na ndugu wa mke wako pia? Kiufupi ni kwamba kwa sababu mimi ndiye mume, nimeamua nishirikiane na kaka yake tu ambaye ni baba mmoja na mama mmoja wa marehemu mke wangu. Tumsafishe na kisha watu wapewe taarifa ya msiba kabla swala ya rasili isindikizwe malaloni basi, maana hali humo ndani ni mbaya kweli kweli. Kwa hivyo wewe bibi usiwe na wasiwasi kabisa na mimi. Mimi ndio mume wake kabisa, na dini yangu inanipatia nguvu ya kuamua hatima ya mwili wa huyu ambaye alikuwa ni mke wangu mimi. Umesikia Nyampalange? Sawa basi, hamna neno. Ikiwa mume mwenyewe ameamua, basi mimi nani hadi nipinge? Mama mwenye nyumba aliacha tabasamu mara baada ya kauli hiyo. Sawa, si tayari twende? Akamwachia swali Baba Moza. Twendeni tu. Basi wote watatu wakazianza hatua kukielekea chumba kile kilichokuwa na maiti ndani. Kwani shoga yako yuko wapi? Mama mwenye nyumba ambaye alikuwa nyuma tu pamoja na Bi Mpalange wakazipiga hatua za taratibu kumfuata Baba Moza aliyekuwa ametangulia, akaanzisha mazungumzo hayo. Nani tena, Mshamu au? Sijui atakapanganyikia wapi jamani. Kwa hivyo nimekuja hapa kumuona yetu, ndio anapata taarifa za msiba huko njiani. Tayari walikuwa wameshaufikia mlango wa chumba kilichokuwa na maiti ndani. Walipozama tu ndani humo, shemeji yake Baba Moza ambaye alikuwa amesimama karibu na dirisha Aliunyanyua uso wake na kugonganisha uso kwa uso na Bimpalange. Bimpalange aliwahi kuuruhusu uso wake kutazama chini. Mwili ndio huu hapa, Baba Moza alizungumza vile na alikuwa anafunua mwili wa Mama Moza pale kitandani. Bila ya kujua alikuwa amepishana na Kashinde ambaye huyu alikuwa anaupulizia pulizia unga mwili wa marehemu pale kitandani. Bimpalange alimpatia ishara Kashinde ya kurejea pale mlangoni ambapo alikuwepo Mama Moza wa ukweli, lakini wakati akiunyanyua mkono wake kutoa ishara hiyo, shemeji yake Baba Moza aliiona ile ishara, japo hakuwa ameelewa ilikuwa inahusu kitu gani, lakini kuna wasiwasi ukaanza kujaa katika nafsi yake. Akajitoa pale dirishani na kisha kuzipiga hatua kujisogeza alipokuwa amesimama shemeji yake ambaye huyu alikuwa anatoa maelekezo ya mwili uliokuwa umelala pale kitandani. Akamfikia. Mlamu, aliita vile na huku alikuwa anapeleka kinywa chake karibu na sikio la Baba Moza. Baba Moza akajiandaa kupokea kile ambacho kilikuwa kimeandaliwa kuelezwa. Twende nje mara moja tukazungumze. Nje? Baba Moza aliuliza vile kwa sauti ya juu kidogo. Ndio shemeji. Ndio. Shemeji yake naye akaitikia kwa sauti ya juu na huku alikuwa anamkazia macho. Akaugandua uso wake mara baada ya kuganda huko kwa sekunde kadhaa, akazianza hatua kuelekea mlango. Jamani samanini, nakuja mara moja. Baba Moza alizungumza vile akiwa anamtazama mama mwenye nyumba wake pamoja na Bimpalange kwa zamu. Wala usijali kabisa baba. Naye akazianza hatua kuelekea nje ambapo shemeji yake ndipo ambako alikuwa ameelekea. Bimpalange pale alipokuwa amesimama aligeuza uso wake nyuma na kisha kuelekeza kwa Kashinde. Walikutanisha macho yao. Bimpalange alimpatia ishara ya kuwafuatilia mashemeji wale. Kilikuwa ni kitendo cha kiufundi mno bila ya mama mwenye nyumba na Baba Moza kuelewa chochote ambacho kilikuwa kinaendelea wala kuona chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Kashinde akazianza hatua kuelekea nje akiwa vile vile mtupu kama alivyozaliwa, na huku alikuwa na muonekano wa kuogofya kweli kweli. Na kweli sisi binadamu sio kitu kabisa. Yaani kufariki usiku tu mara hii kashaanza kutoa harufu kama hivi kweli? Mama mwenye nyumba alizungumza vile mara baada ya kushindwa kuvumilia harufu ambazo alikuwa anakumbana nazo alipoingia tu chumbani humo. Bimpalange alibaki alikuwa anajikunisha tu mwenyewe. Kule nje sasa kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Mlamo huyo bibi umemleta kufanya kitu gani hapa? Kufanya nini? Si tulikubaliana tutafute mtu wa kuosha maiti Mlamo au? Ndio umemleta huyo bibi sasa ndio aoshe maiti? Ndio. Kashindi alikuwa ameshafika mahali pale na kuanza kurusha rusha unga kumwelekezea shemeji yake Baba Moza mara baada ya kuona kwamba huyo ndiye atakayeleta ugumu katika mipango yao. Jamaa akapua kidogo. Una uhakika kwamba huyo bibi anaweza? Ndio shemeji anaweza. Ni kwa nini ulipaniki ghafla? Una mashaka na huyu bibi au? Nilimwona kwenye ndoto hiyo. Lakini tuachane na hiyo. Ni ndoto tu. Twende ndani basi ataweza tu. Alizungumza vile na huku alikuwa anazipiga hatua kuelekea ndani. Baba Moza alibaki akiwa anamtazama tu shemeji yake kwa mshangao asielewe kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinamsibu. Hatimaye naye pia akaamua kuzipiga hatua kurejea ndani. Kashindi naye akazipiga hatua kurejea ndani na huku alikuwa anaacha tabasamu pana kichwani mwake mara baada ya kuona kwamba kazi yake alikuwa ameifanya vizuri kabisa kwa uhakika kumzuia shemeji yake asilete vurugu pale nje. Mara baada ya hali ya ukimya sambamba na giza nene kutawala kwa muda mrefu, hatimaye ikaachia taratibu. Sasa mwanga ukaanza kujitokeza. Hatimaye sasa mwanga kamili ulitawala katika eneo hilo na kusababisha macho ya kila mmoja kumwona mwenzake. Mungu wangu, yani kumbe tuko watupu kabisa, alizungumza vile Mili kwa mshangao sana mara baada ya kumtazama Benson na kisha kujitazama ye mwenyewe kwa zamu pia. Aligeuka upande wake mwingine, ndipo alikutana na binti ambaye huyu hakuweza kabisa kuona vizuri uso wake kwa sababu alikuwa ameuangalizia chini na huku alikuwa ananing'inia mikono yake juu kama wao tu, lakini huyu hakuwa ameyafumbua macho yake. Ni wazi bado alikuwa amepoteza fahamu. Benson naye alipoangaza macho yake mbele, alikutana na kundi kubwa sana la watu ambao hawa walikuwa watupu kabisa kama walivyozaliwa, na huku alikuwa ameielekeza migongo yao walipo wao tu. Ona na wale kule sasa, alizungumza pale Benson kwa sauti ya chini. Mili aligeuza uso wake mbele kutazama. Mungu wangu, hivyo wale ni binadamu kweli wale? Aliacha swali kwa sauti iliyojaa uoga mara baada ya kukutana na watu wale waliokuwa watupu kabisa kama walivyokuwa wao. Ona sasa na yule mbele yao yule. Wote waliangaza macho yao kutazama mbele ya watu wale. Kulikuwa na kiti kikiwa kinaelea hewani na kisha kobe mwenye umbo la kazi na ambaye hakuwa ni binadamu akiwa juu yake. Mungu wangu, Mili alizungumza pale kwa sauti ya chini mara baada ya macho yake kutua kwa kobe ambaye alikuwa juu ya kiti hicho.
Kobe alijikoza pale mbele ya kiti ambapo alikuwa ameketi. Sauti ya kikohozi chake ilivuma katika masikio ya Benson pamoja na mwenzake Mili. Walitulia kimya wakiwa wanamtazama tu na huko mioyo yao ilikuwa inacheza dana dana tu. Habari za wakati huu. Kobe alianzisha mazungumzo kwa kutoa salamu kuwaelekea wafuasi wake ambao hawa walikuwa wamesimama kiutii kabisa. Salama kabisa mkuu. Tunakuombea uishi maisha marefu na yenye baraka ewe Kobe. Kobe aliacha tabasamu kabla ya kuendelea kuzungumza. Leo tumekutana mchana huu kwa lengo madhubuti kabisa. Na nimefanya hivi iwe mchana na isiwe usiku kama kawaida yetu kwa sababu moja tu maalum. Kwanza kabisa kila mmoja ageuze uso wake huko nyuma. Wote waligeuza nyuso zao na kuzielekeza kule ambapo alikuwa amefungwa Benson pamoja na wenzake. Yule mwanaume pale si mnamuona eh? Ndiyo mkuu. Nadhani kwa wale ambao tuko hapa tangu miaka 7 iliyopita mtakuwa mnamjua vizuri kabisa huyo mwanaume. Bikitoi, vipi yuko hapa? Ndiyo mkuu, nipo. Maana wewe ndio sababu kuu ya huyu bwana kuwa hapa eh? Si umemkumbuka si ndio? Ndiyo mkuu. Safi sana. Na yule binti kule pembeni si mnamkumbuka pia? Wote walielekeza macho yao kwa binti ambaye alikuwa na mfanano wa Stella kabisa, ambaye huyo hakuwa bado amerejewa na fahamu zake. Walibaki kimya tu wakiwa wanamtazama binti huyo pasipo kurudisha majibu. Hata Mili alijaribu kupeleka uso wake kumtazama binti huyo, lakini hakufanikiwa kabisa kuona vizuri. Alibaki tu akiwa anaendelea kumkagua kagua tu. Kitoi, vipi humkumbuki? Mkuu, namkumbuka vyema kabisa. Nitakosaje kumkumbuka binti niliyemweka ndani ya tumbo langu mimi mwenyewe? Kobe aliacha cheko mara baada ya jibu hilo kutoka kwa Bikitoi, na kisha akaunyanyua uso wake na kumtazama yule binti. Alipanua midomo yake na kisha kuita, Mwanalipi? Mwanalipi? Yule binti aliyafumbua macho yake. Muda ule ule pia ule mwonekano wa Stella ukaondoka kwa binti huyo na mwonekano wa wazi kabisa wa Mwanalipi ukamvaa. Ndipo sasa kila mmoja alipata kufahamu. Minong'ono ya chini kwa chini kazuka mahali pale. Mili aliyekuwa karibu na binti yule alibaki tu akiwa anamshangaa na asimfahamu kabisa kwa lolote. Lakini wakati ule ule kipindi uhusika wa Stella ukiondoka katika mwili wa binti yule na kutokea uhusika wa Mwanalipi kule ndani ya hospitali ya Amana katika wodi ya wafu, yani mochwali, kulikuwa na mtu alikuwa anakohoa. Huyo mtu hakuwa mwingine bali alikuwa ni Stella ambaye huyo alikuwa amewekwa katika mochwali hiyo mara baada ya kugundulika kwamba alikuwa amefariki. Akajikoza na kuyafumbua macho yake kwa sekunde kadhaa kabla ya kuyafumba tena, na kimya kilitawala. Kikohozi kile kilifikia mlinzi wa chumba hicho ambaye huyo alikuwa ameketi kwenye kiti nje ya mlango wa kuingilia ndani ya chumba hicho. Alijinyanyua na kisha kusikiliza vizuri. Mara baada ya kutokusikia tena kikohozi kikiwa kinaendelea, aliamua tu arejeshe makalio yake kwenye kiti akiamini kabisa kwamba masikio yake hayakusikia vizuri. Kule porini sasa Kobe akarejea kuita tena, Mwanalipi? Mwanalipi aligeuza uso wake na kutazama kule sauti iliyokuwa inaita jina lake ilipokuwa imetokea. Alishtuka sana mara baada ya kukutana na uso wa mama yake Bikitoi. Akajikuta akiwa anaita na huku akiwa analia, Mama. Kobe alimtazama Bikitoi. Bikitoi alimsonya tu Mwanalipi bila kujibu kuitwa kule. Kobe aliendelea kuzungumza. Nadhani tumeshapatana sasa eh? Huyo ni Mwanalipi, binti aliyekiuka maagizo ya mama yake, yani kiufupi hakuwa ni mtoto aliyestahili kuletwa duniani na mama yake. Mama safi kabisa kama Bikitoi. Mama wa shoka kabisa. Sasa kupitia kafara tulizozifanya alfajiri ya leo zilizotolewa na Mshamo pamoja na Kitoi, zimewezesha wa viumbe leo kuwa pamoja nao hapa, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu maisha yao yanaenda kuisha leo hii. Tulijua huyo binti wa Kitoi kumpiga zongo na kumtumia katika upatikanaji wa huyu kijana moyo wake utabadilika, lakini wapi? Anaonyesha bado na mapenzi ya dhati kabisa kwa kijana huyu. Kama inavyoaminika kwamba mcherea mwana kulia hulia yeye, basi sisi hatutaki kulia. Ni lazima tumwangamize kabisa, maana wao wakiendelea kuishi sisi hatutakuwa na dhamana katika namna ambayo walituonyesha dharau. Kobe alitulia kidogo akiyaruhusu macho yake yatue alipokuwa amesimama Mili, na kisha aliendelea kuzungumza. Na yule pale kiherehere chake ndicho kimemleta hapa. Alikuwa anataka kunidhuru kwa kunitandika risasi. Kwa kosa hilo naye pia tutamjumuisha kwenye adhabu. Lakini tukiachana na huyo binti turudi kwenye hawa watu wawili sasa. Najua kila mmoja anatamani kufahamu ni kiasi gani watu hawa walitukosea. Na nadhani hakuna ambaye anajua ni kwa nini kijana huyo bado anaishi na amekuwa kisiki sana kwetu, si ndio eh? Sasa Nitaruhusu macho yenu kwa pamoja yaone kwa kiasi gani walitokosea mpaka wanastahili adhabu kali inayoamiza. Kifua cha Mili kilikuwa kinapanda juu na kushuka chini kwa hofu kubwa sana iliyotawala katika moyo wake. Ilikuwa ni mara baada ya kusikia kwamba kuna adhabu kali sana itafika juu yake. Lakini vile vile kuna jambo jingine hapo. Hilo ndilo lililonifanya niwaite katika muda huu mahali hapa. Alinyamaza kidogo akiruhusu macho yake atazame huku na kule na kisha aliendelea kuzungumza. Niwaambie tu kwamba hatuwezi kufanya maangamizo kwa watu hawa, hasa huyu mwanaume, kabla hatujafanya kitu. Inabidi tufanye kitu kimoja hapa. Akatulia kidogo akiwapatia umakini wafuasi wake wa kuyatafakari maneno yale ya awali kabla ya kuendelea. Kuna mpuzi mmoja anakuja leo hapa. Nadhani kwa makisio atafika usiku hivi. Lengo lake ni kuja kuzuia tusifanye lolote kwa huyo kijana hapa. Na si kuzuia tu, bali ni kufanya maangamizi makubwa katika chama chetu sisi. Sasa kwa kuwa huyu mtu anayekuja kidogo na nguvu kweli kweli, kwa nimewaita hapa muda huu tutumie kufungua uzi aliofunga kwa kumlinda huyu kijana. Maana bila kufanya hivyo hatutafanya lolote lile, kwa vile yule mtu ameshaanza kufunga funga baadhi ya nguvu zetu tusiweze kufanya kazi. Kwa hivyo sasa inabidi tumwangamize ili aachie nguvu zetu tuendelee na mambo yetu. Sawa sawa. Ndiyo mkuu. Kobe alitulia kidogo akiwa anafikirisha jambo kwenye fikira zake na kisha aliendelea kuzungumza. Sasa jiandaeni kwa kuwa na jambo nililoahidi kuliona kuhusiana na watuhumiwa wetu hao wawili. Alizungumza vile Kobe na huku alikuwa anainamisha kichwa chake chini. Ghafla giza nene likatawala kwa mara nyingine tena katika eneo hilo. Minongono ya hapa na pale ikaanza kusikika. Minongono hiyo ilikuja kuzimwa na radi nzito ambayo hii ilikuja kuanguka katika eneo hilo na ukimya ulitawala. Ghafla mvua kubwa ilianza kunyesha. Ilipo katika tu mvua hiyo ukatokea umeta upande wa mashariki mwa eneo hilo. Umeta ule ulitengeneza kitu kama picha mjongeo katika mawingu hivi. Wote wakiwa Benson pamoja na wenzake waligeuza macho yao kutazama mahali pale. Ndipo sasa kuna picha za watu wawili ambao ni mwanamke na mwanaume wakizungumza zilionekana katika mawingu yale. Benson pamoja na Mwanalipi waliachia macho yao kwa kuyakodolea katika hicho ambacho kilikuwa kinaonekana. Ilikuwa ni mara baada ya kugundua kwamba watu wale hawakuwa wengine bali walikuwa ni wao walikuwepo pale. Picha hiyo ya Benson pamoja na Mwanalipi iliyokuwa inaonyeshwa mawinguni ikajikuza na kufanya kila mmoja aone kwa ukubwa na asikie kwa ufasaha kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa. Yalikuwa na mazungumzo ya miaka 7 nyuma iliyopita. Watu walitega umakini kutazama kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Miaka 7 nyuma iliyopita kilichokuwa kinaendelea kwenye mawingu ilikuwa ni mazungumzo. Juma, Mwanalipi aliita vile kwa sauti ya upole akimtazama mwanaume ambaye tunamtambua kwa jina la Benson. Walikuwa wamesimama tu kwa kuegemea mti sehemu ambayo haikuwa na mwingiliano wa watu, yani hakukuwa na watu wakiwa wanapita. Na kusikiliza mpenzi wangu. Hivyo najua ni kwa kiasi gani mimi nakupenda. Ninafahamu vizuri kabisa mpenzi wangu. Sasa ni kwa nini unalazimisha mimba nitoe? Mwanaume huyu ambaye alikuwa anatambulika na mwanadada Mwanalipi kwamba alikuwa anaitwa Juma, alishusha pumzi zake ndefu na kwa mikono yake alikuwa anaitwa kiunoni mwake. Aliuangaza uso wake chini kwa muda kabla ya kuunyanyua tena. Alitoa usoni kwa Mwanalipi na kusababisha macho yao yagongane. Najua nafahamu vizuri kwamba naishi na baba mkubwa mara baada ya wazazi wangu kufariki. Maisha bado hayajawa mazuri kabisa kwangu mpenzi. Haone kama tutamtesa sana huyo kiumbe atakapozaliwa kwamba maisha yetu yatakuwa sio mazuri. Hata kama ni hivyo Juma, kama umekuja duniani basi naye pia lazima aje duniani. Mpatie nafasi mtoto aje duniani. Swala la kutoa mimba sahau kabisa Juma. Alizungumza vile Mwanalipi na huku alikuwa anajiandaa kuondoka. Juma alimshika mkono na kisha kumvutia kwake. Mwanalipi, Mwanalipi aliyatazamisha macho yake usoni kwa Juma. Mimi nakupenda sana Mwanalipi. Na kama unanipenda pia na wewe na unataka penzi letu liendelee kumea bila mitihani yoyote, basi naomba utoe hiyo mimba. Mwanalipi aliachia mfyonyo na huku alikuwa na ukurupu wa mkono wake kutokea katika mkono wa Juma, na kisha akazianzisha hatua kuondoka katika eneo hilo na huku alikuwa anaonyesha kughadhabika kweli kweli. Mwanalipi, Mwanalipi, pamoja na Juma kuita sana lakini wapi, Mwanalipi hakuitika kabisa. Ndio kwanza aliziongeza hatua kuondoka katika eneo hilo. Mwanalipi alizipiga hatua moja kwa moja hadi chumbani kwao, akampita mama yake ambaye huyo alikuwa anazungumza na wageni walioketi juu ya jamvi jipya, na alizama moja kwa moja mpaka ndani mwake kabisa. We Mwanalipi wewe. Mwanalipi, Mwanalipi aliitwa vile lakini bado hakuitika. Mama huyo ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Bi Kitoi, yani binti wa mzee Kitoi, Alipotezea sura ya kukasirika mara baada ya binti yake kutoitika wito wake. Akalivaa tabasamu bandia kwa wageni wale ili kusudi asioneshe picha mbaya. Sasa nyinyi niachieni mimi tu, kila kitu kitakwenda sawa. Binti ndo huyo, na ni watu wasiwasi kabisa kwamba binti yangu bado ni mwali kabisa, hana michezo ya ajabu ajabu. Sawa mzee mwenzangu, basi fanya hivyo, maana tunataka ikiwezekana ndoa ifanyike mwezi ujao tu. Kijana mwenyewe kwa sasa yuko Dar es Salaam huko, lakini akihitajika atafika muda wote ule hapa. Haina shida mzee Pingu, kijana wako namfahamu vizuri kabisa. Nitafurahi sana maana mbali na kuunga undugu wetu, vile vile pia mahusiano katika chama chetu na chenu yatakuwa ni mazuri kweli kweli. Haswa hivyo ndivyo tunavyotaka sasa. Ndio maana hata nilivyozungumza na Kobi akatoa ushauri ni wanane na wewe moja kwa moja. Basi sawa, hapa mke umepata kabisa. Bikitoi aliacha tabasamu mwanana mara baada ya kumalizika kwa mazungumzo hayo na wanaume wawili ambao hawa walikuwa na umri wa utu uzima walioelekea kwenye uzee hivi. Basi sie tuende, lakini kabla tujaenda ngoja kwanza tu kuacha na chochote kitu. Alizungumza vile mmoja kati ya wanaume wale ambaye ndiye alikuwa anaonekana kuwa ni mzungumzaji mkubwa, na huku alikuwa anaingiza mikono yake ndani ya koti ambalo alikuwa amevalia juu ya kanzu yake yenye rangi nyekundu. Alitoa na bahasha na kisha alimkabidhi Bikitoi. Asante sana, alizungumza vile Bikitoi, na huku alikuwa anapokea bahasha ile kwa tabasamu. Mara baada ya tukio hilo wageni wale waliaga na kisha kuondoka zao. Bikitoi mara baada ya kubaki peke yake, ule uso wake wa hasira aliyokuwa anajaribu kuuficha kwa wageni wale ukarejea tena. Akainuka pale ambapo alikuwa ameketi na kuanza kuzipiga hatua kuelekea ndani ambako alikuwa ameingia binti yake Mwanalipi. Wewe Mwanalipi, mimi nakuita usikii? Aliisha kuganda mlangoni na huku alikuwa anaishia kumtazama binti yake mara baada ya kumuona akiwa amejilaza kitandani na huku alikuwa analia. Unalia kitu gani sasa? Akamuuliza vile kwa ukali, na huku alikuwa anazipiga hatua za taratibu kusogelea pale kitandani ambako alikuwa amelala. Alifika pale kitandani. Mimi napokuuliza naomba uache kulia na uniambie unalia kitu gani? Mwanalipi aliacha kulia na kisha kujiinua. Aliketi kitako na huku alikuwa anafikisha fikisha macho yake ambayo alikuwa anatoa machozi muda ule. Haya sasa niambie shida ni kitu gani? Mwanalipi alibaki kimya tu akiwa anazivuta vuta kama si zake ndani. Sinazungumza na wewe Mwanalipi ama? Ndio. Haya sasa mbona kimya unajibu? Au unanichukulia kama toi mimi hapa? Hapana mama, haya niambie sasa shida ni kitu gani? Mama, mimi nisamehe sana mama yangu, alizungumza vile Mwanalipi na huku alikuwa anaanzisha kilio upya kabisa. Una kitu gani wewe mtoto? Alizungumza vile na huku alikuwa anamfinya finya hivi. Mama, mimi ni mjamzito. Bikitoi alishtuka mara baada ya Mwanalipi kuzungumza vile. Unasemaje? Bikitoi aliuliza pale na huku alikuwa anajiinua pale kitandani na kisha kusimama kabisa. Alisimama na huku alikuwa anamtazama Mwanalipi kwa hasira. Mikono yake alikuwa anaishikisha kiunoni. Mwanalipi alibaki kimya tu akiwa anamtazama mama yake kwa uoga kweli kweli. Haya niambie sasa hiyo mimba ni ya nani? Aliuliza vile Bikitoi, lakini kimya. Sina kuuliza wewe, hiyo mimba ni ya nani? Aliuliza vile tena na huku alikuwa anamvuta vuta mwanae Mwanalipi. Ni mimba ya Juma mama. Juma? Juma yupi? Yule ambaye anaishi kule magengeni mama. Huyo Juma Kituruba ama? Mwanalipi aliitikia kwa kutikisa kichwa chake akimaanisha kwamba ndio huyu, na huku alikuwa anapindisha mikono yake na kuitua kichwani mwake. Bikitoi aliketi tena pale kitandani. Yaani wewe binti yangu kabisa wewe. Binti yangu mimi ni wa kutembea na Juma kweli? Alafu anakupatia mpaka mimba? Aisee, nitaweka wapi sura yangu mimi? Mbona umeniingiza kwenye aibu ya mwaka Mwanalipi wewe? Unapata mimba kabla hujaolewa? Na tena mimba ya mtoto aliyekuwa mwasimu wangu mimi? Bikitoi alinyanyuka tena pale kitandani na kisha kusimama, akaiteremsha mikono yake kutokea kichwani mwake. Mwanalipi alikuwa akimtazama tu mamake kwa jicho la kuibia ibia. Alikuwa anajiandaa kukwepa endapo kutakuwa na kipigo cha kushtukiza mahali pale. Bikitoi akajitoa chumbani humo, akaelekea nje na huku alikuwa anazungumza peke yake tu. Mwanalipi akajinyanyua pale kitandani haraka haraka na kisha kukimbilia mlangoni. Alimuona mamake akiwa anaongoza njia kuondoka chumbani humo. Alibaki tu ameganda akiwa anamtazama mpaka alipopotea kwenye uwepo wa macho yake. Akarejea tena ndani na kisha kujiketisha chini katika kiukumbi kidogo cha nyumba hiyo iliyokuwa imejengwa kwa udongo. Aliketi na huku miguu yake alikuwa ameikunja na mkono wake mmoja alikuwa ameushikisha kichwani mwake tu. Mawazo ndiyo yalikuwa yamegubika kichwa chake muda huu.
Bikitoi safari yake ilikomea nje ya nyumba ya mkuu wake Kobe, akaanza kugonga mlango mara baada ya kufika. Karibu, sauti kutoka ndani ikasikika ikimkaribisha Bikitoi. Bikitoi alitulia akisubiri tu mlango ule ufunguliwe. Dakika chache baadaye alishtukia akiwa ameguswa mgongoni kutoka nyuma yake. Aligeuka na ndipo alipokutana na Kobe ambaye huyu sauti yake ilisikika ikipokea hodi ile kutokea kwa ndani, lakini sasa alikuwa ametokea kwa nyuma yake. Bikitoi alidua kidogo, lakini alipokumbuka kwamba kiongozi wake huyu ana uwezo usiokuwa wa kawaida, kudua kwake kulipotea pale pale. Alimtolea heshima kwa kuinamisha kidogo kichwa chake chini mbele yake. Karibu sana Kitoi. Asante. Kobe aliongoza kuelekea mti wa mwarobaini uliokuwa katika uwanja wa nyumba ile, akaufikia na kisha kuketi juu ya kigogo cha mnazi ambacho hiki kilikuwa kimelala karibu na mti ule. Ehe, kunaonekana kuna jambo zito umekuja nalo eh? Haya sasa nieleze kuna kitu gani? Bikitoi alianza kwa kuzitoa pumzi nje kwa nguvu kidogo. Ni kweli kabisa mkuu. Nyumbani kwangu ameingia shetani. Na tena shetani mkubwa mno kuliko hata yule ambaye aliwasaliti Adam na Hawa katika bustani ya Edeni. Hebu acha mbovu zako bwana Kitoi na wewe bwana. Nieleze kinagaubaga kuna shida gani? Aliuliza vile na ukweli kwa mwenye tabasamu kidogo. Si huyo binti yangu ameniletea tatizo nyumbani kwangu. Nani Mwanalipi? Kafanyaje tena? Ana ujauzito. Ujauzito? Ujauzito kwani ndio tatizo? Kuna umeshakila kula nyama tayari? Wacha mtoto azaliwe tule nyama bwana, ama unasemaje? Nina muda mrefu sana sijala nyama kutoka kwako najua. Mkuu, tatizo sio ujauzito. Tatizo ni mtu aliyempatia ujauzito. Ni nani? Aliuliza pale Kobe na huku alikuwa anamtazama kwa makini sana usoni. Ni Juma. Juma? Juma huyu huyu ama? Huyu huyu ambaye wazazi wake tumewatafuna siku sio nyingi zilizopita mara baada ya kuleta ujuaji. Hapana, haiwezekani kabisa. Kitoi inakwambia kwamba hili haliwezekani. Hiyo mimba lazima itolewe tena haraka iwezekanavyo, na huyo kijana apewe onyo kwanza, na kisha kiendelea kupuuza tu, achukuliwe hatua za kinidhamu zaidi. Kobe alizungumza vile kwa jaziba kweli kweli, kisha kajiinua na kisha kusimama. Alimwacha Bikitoi pale alipoketi na kuanza kuzipiga hatua kuelekea ndani. Bikitoi alibaki tu ameganda akiwa anamtazama kwa mshangao. Hakuchelewa na kisha akarejea. Akarejea na huko mkononi mwake alikuwa ameshikilia kitu kama kizizi hivi. Alisimama mbele ya Bikitoi ambaye alikuwa ameketi. Chukua hii. Nenda kampatie binti yako atafune. Haiwezekani kabisa akabeba hiyo mimba. Haiwezekani nasema. Na kisha nenda kampatie onyo huyo kijana, na endapo ataendelea, njoo hapa sasa nikwambie kitu gani ambacho unatakiwa kufanya. Alizungumza vile Kobe akiwa anaonyesha kuwa alikuwa ameshikia na huku alikuwa anampatia Bikitoi kile kizizi. Bikitoi bila kuchelewa akanyanyua na kisha kuzianza hatua kurejea nyumbani kwake kufanikisha suala hilo ambalo alikuwa ameelekezwa. Ni kweli kabisa alifanikiwa kumpatia binti yake kizizi hicho ikusudi atafune, na hakikuchelewa. Sekunde chache tu baadaye majibu yakaanza kupatikana. Akiwa amemwacha Mwanalipi ndani amelala kitandani akiugulia tu maumivu ya tumbo, yeye alifunga safari moja kwa moja mpaka kwa Juma ambako ni nyumbani kwa baba yake mkubwa. Hakumuona Juma, lakini aliacha ujumbe kwamba Juma akirudi basi afikishiwe. Ulikuwa ni ujumbe uliobeba vitisho kweli kweli, na kisha huyo akaondoka zake. Bahati nzuri ile tu anaondoka nyumbani hapo, Juma naye ndio alikuwa anarejea. Ndipo sasa bila yana babake mkubwa Juma ikabidi amweleze kila kitu kuhusu vitisho hivyo, na mwisho wa siku aliamua kumkanya achane kabisa na binti huyu ambaye ni Mwanalipi. Sasa asiyesikia la mkuu huvunjika guu mwanangu. Mimi nimeshamaliza tayari kukueleza. Alimaliza maneno yake na huku alikuwa anajinuna na kuzipiga hatua kuelekea ndani. Juma alibaki tu amesimama akikuna kichwa chake asijue lipi la kuamua, kama ni moyo wake kuendelea kumpenda Mwanalipi ama ni ushauri wa baba yake mkubwa kwamba achane kabisa na Mwanalipi. Mwisho wa siku naye aliamua kuzama ndani pia. Siku tatu baadaye, saa 2 za usiku, mlango wa nyumba ya Bwana Kobe ulikuwa unagongwa kwa kasi kweli kweli na mfululizo pasipo mgongaji kupumzika kugonga mlango ule. Nani? Sauti kutoka ndani iliuliza vile. Ni mimi mkuu. Kitoi? Ndiyo mkuu. Kelele za kitanda kutoka ndani ndizo zilizokuwa zinafuatia mara baada ya kauli ile. Baadaye kelele za mlango zikasikika wakati mlango ule ukiwa unafunguliwa. Alitokea Kobe aliyekuwa amejifunga msuli mara baada ya mlango ule kufunguliwa. Kitoi, vipi, kuna shida gani? Mkuu, Mwanalipi ametoroka usiku pamoja na huyo kibwengo mwenzake. Wametoroka eh?
Wameelekea wapi? Sijajua kabisa, maana hata nilipoenda nyumbani kwa huyo kibwengo sikuwakuta kabisa. Sawa basi, wewe usiwe na wasiwasi kabisa, nisubiri hapo hapo nakuja. Kobe aligeuka nyuma na kisha kurejea ndani. Bikitoi alibaki nje tu huku akiwa anasubiria. Dakika chache baadaye Kobe akarejea. Alirejea akiwa amebeba chungu chekundu mkononi mwake. Alimkabidhi chungu hicho Bikitoi. Bikitoi alikipokea kile chungu na huku alikuwa anasubiri maelekezo ya chungu hicho kwa kumtazama Kobe usoni. Kakiweke uvunguni kuanzia muda huu. Saa 8 za usiku utaamka na kisha kuchukua chungu hiki. Utaweka maji ndani yake na kisha utanuia maneno yote yale ambayo unataka yawapate. Usisahau mwishoni unaosha utupu wako wa mbele ndani ya chungu hiki hiki, na huko pia ukiwa unaendelea kunuia magumu kwa hao watu. Umenielewa? Ndiyo mkuu, lakini kumbuka kuzingatia muda, ni saa 8 kamili za usiku. Sawa mkuu, unaweza kwenda. Bikitoi aligeuka na kisha kurejea kule ambako alikuwa ametoka, na huko chungu hicho alikuwa amekukumbatia tumboni mwake tu. Kobe aliganda tu akiwa anamtazama kwa dakika nyingi hadi alipopotea. Aligeuka na kisha kurejea ndani mwake. Alifunga mlango na kisha kurejea pale kitandani. Saa 8:20 za usiku, ndani ya pori dogo la kijiji cha Boga, Juma pamoja na Mwanalipi walikuwa wamelala chini ya mti wakiwa wamekumbatiana tu. Juma akiwa ananyosha mguu wake, kuna kitu chenye kuteleza akakigusa hivi. Alifumba macho yake haraka kweli kweli. Mwanalipi, alimuita vile mpenzi wake ambaye alikuwa amelala kifuani mwake na huku alikuwa anamtikisa hivi. Mwanalipi aliyafumba macho yake. Vipi? Kuna kitu mguuni mwangu nimekigusa, hata sijui ni kitu gani. Nimekuamsha kusudi unipatie nafasi ya kukitazama. Wapi? Mwanalipi aliuliza bila kiuoga na huku alikuwa anajiinua kwa nguvu hivi. Ni huko miguuni mwangu huko. Kwa kuwa kulikuwa na giza muda ule, Juma alitoa simu yake mfukoni na kisha kuwasha tochi, akaruhusu mwanga ule kuangaza kule ambako alikuwa ameweka miguu yake. Mama we! Mwanalipi alitoa ukunga wa woga na huku alikuwa anajiinua pale chini kwa nguvu, na Juma akajiinua pia. Hilo lilitokana na kumuona chatu mkubwa sana akiwa karibu kabisa na miguu yao. Wakaanza kukimbia kutokea katika eneo hilo. Unaenda wapi sasa Mwanalipi, nisubirie? Juma alikuwa anakimbia na huku alikuwa anamfuata Mwanalipi ambaye huyu alikuwa anakimbia pasipokuwa na uelekeo maalum. Dakika 5 baadaye, wakati wapendanao hawa wakiziokoa nafsi zao kwenye kile ambacho kilikuwa kinasemekana kwamba ni chatu. Katika upande mwingine, Bikitoi ndio alikuwa anaamka kutokea usingizini sasa. Kelele za kulia kwa kitanda ndizo zilizokuwa zinasikika kutoka ndani ya nyumba hiyo katika chumba kimoja ambacho alikuwemo Bikitoi. Kilikuwa na giza totoro tu. Alijigeuzia upande wa pili kutoka upande wa ukutani alipouangazia uso wake alipokuwa amelalia ubavu wake wa kushoto. Mara baada ya kugeuka kule akajinyanyua na kisha kuketi kitako. Aliachia mwayo mrefu na huku alikuwa anaziba kinywa chake kwa mkono wake wa kuume kabla ya kushusha kitandani na kuanza kupapasisha papasisha pale kitandani. Mkono huo ulifanikiwa kukamata kiberiti, akakinyanyua na kisha kuanza kulisugua ganda la kiberiti kwa unjiti aliyokuwa ameutolea ndani mwake. Punde unjiti ule ukatoa mwanga. Akajinyanyua pale kitandani na kisha kuzipiga hatua za polepole. Mkono wake mmoja ulikuwa umeshikilia unjiti ule wenye muwako, wakati mkono mwingine ulikuwa umeshikilia kile kiberiti. Akaifikia taa ya kibatali iliyokuwa imesimamishwa sakafuni karibu na tendego moja la kitanda. Akainama, akaugusisha ule njiti uliokuwa na moto ambao ulikuwa unakaribia kuzima. Kibatari kikaukamata moto ule na kuanza kusambaza mwanga chumbani humo na kulifukuza giza lote ambalo hili lilikuwa limetawala ndani humo hapo awali. Akajinyanyua huku akiwa anatupa chini ule unjiti mara baada ya kuzima moto ambao huu ulikuwa namba kwenye unjiti ule. Akajigeuza na kisha kurejea pale kitandani ambapo alikuwa amenyanyuka hapo awali. Akakifikia kitanda na kisha kuketi. Akainamisha uso wake uvunguni na huku alikuwa anaruhusu mkono wake utafute tafute kitu uvunguni humo. Dakika chache baadaye alitoka na chungu chekundu ambacho ni wazi kabisa kwa muonekano wake kilikuwa hakijawahi kabisa kukalia motoni, kile ambacho alikabidhiwa na Kobe. Akajiweka sawa na huku chungu kile alikuwa amekitua sakafuni. Alijiinua tena kitandani hapo na kisha kuzianza hatua za polepole. Hatua hizo zilikomea kwenye ndoo moja ya maji. Akasimama kando ya ndoo ile na kisha kufungua mfuniko uliokuwa umefunikwa kwenye ndoo ile. Alichukua kikombe cha maji na kisha kuchota maji katika ndoo ile. Akaurejesha tena mfuniko juu ya ndoo ile na kuzianza tena hatua kurejea pale kitandani. Akakifikia kile chungu na kisha kupiga magoti kando yake. Akayamimina yale maji ndani ya kile chungu na kukiweka kikombe kile chini ya sakafu. Aliyagandisha macho yake akikodolea kwa makini ndani ya chungu kile. Mwanalipi, aliita vile Bikitoi. Akatulia na huku alikuwa anaendelea tu kuyakodolea macho yake ndani ya chungu kile.
Mwanalipi akarudia tena kuita kwa mara ya pili tena, na kwa macho yake yaliyokuwa katika uso wake uliokunjamana na kusababisha utishe, alikuwa ameyakazia ndani ya chungu kile vile vile. Mwanalipi akarejea tena kuita jina hilo la binti yake kwa mara ya tatu. Hapo ndipo picha ya uso wa Mwanalipi ikatokea kwenye yale maji ndani ya kile chungu. Bikitoi aliachia kicheko kilichosababisha matiti yake yaliyokwisha jilalia muda mrefu yachezecheze tu kwa tambwe. Akaacha kucheka na huku alikuwa anaanza kuzungumza. Mwanalipi, binti yangu pekee uliyebakia katika dunia hii, ambaye umeonekana kuwa ni kaidi licha mapenzi yangu makubwa sana kwako. Umekuwa na kiburi sana juu yangu na kuamuru urejee nyumbani huko uliponikimbia kwa sababu tu ya mtu asiyeshiriki hata hatua moja ya ukuaji wako. Na kuamrisha Mwanalipi, rejea. Rejea nyumbani. Rejea nyumbani haraka sana, mamako nina kazi na wewe. Mara baada ya maneno hayo alipuliza mara tatu ndani ya yale maji mle kwenye chungu, na ile picha sasa yule binti ndani ya maji yale ikatoweka. Kule katika upande wa porini sasa, mara baada ya Juma na Mwanalipi kukimbia sana pasipo kuipata njia ya kuwatoa ndani ya pori hilo, ilibidi sasa wasimame pamoja kwenye mti. Waliendelea tu kuegemea mti ule na huku alikuwa anatweta kwa pumzi juu juu. Juma, Juma, Mwanalipi alizungumza vile kwa kumuita mpenzi wake, na huku bado pumzi zake zilikuwa hazijakaa sawa sawa. Naam. Naam mpenzi wangu, Juma aliitika vile, naye bado alikuwa anatoa pumzi juu juu, na huku mkono wake mmoja alikuwa ameshikilia tawi la mti lililokuwa linampatia balansi, wakati mkono wake mwingine alikuwa ameushikisha tumboni mwake tu. Mwanalipi akajisogeza karibu na Juma, akamfikia na kisha kumkumbatia. Nakupenda sana Juma wangu. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuyamaliza mapenzi yangu kwako. Ndio maana bado ni usiku sana sasa hivi, lakini niko tayari kwenda popote ambapo wewe unataka twende. Nakupenda sana Juma. Mwanalipi alizungumza vile na huku alikuwa anatweta sambamba na kukitoa kile cha kwikwi. Na mimi nakupenda pia. Ndio maana pamoja na mikwara yote aliyotupiga mama yako, bado niko na wewe sasa hivi, licha kwamba ni usiku sana pia, na nitaendelea kuwa na wewe zaidi. Walikumbatiana huku akilia mara baada ya kuzungumza hivyo. Bikitoi aliyekuwa mtupu kabisa kule chumbani kwake alikuwa anashuhudia hilo ambalo lilikuwa linaendelea ndani ya chungu chake. Aliachia kicheko kabla ya kujinyanyua. Pumbavu zenu nyinyi. Sasa ngoja niwakomeshe. Si mnasema kwamba mikware? Ngoja niwaonyeshe kazi ambayo hamtakuja muisahau kamwe katika maisha yenu. Akajinyanyua na kisha kuchuchumaa karibu na kile chungu. Alichuchumaa kwenye kile chungu na huku nyeti zake akiziacha zikiangaza ndani ya chungu kile. Bila kupoteza muda alianza kuyachambia maji yale kwenye nyeti zake, na huku alikuwa anaruhusu maji yale yarejee tena mle mle ndani ya chungu, na kuna maneno alikuwa anayanuiza wakati akiendeleza tu zoezi hilo. Kama unavotoa uchafu na kutoonekana waziwazi katika jamii, kama unavyosababisha maumivu wakati wa kujifungua na wakati wa mwezi, basi maumivu hayo hayo pia na uchungu huo huo pia uambatane katika maisha ya binti yangu Mwanalipi, sambamba na nyota yake kujificha kama unavyofichwa wewe. Asipate afueni kabisa ya maisha hata siku moja. Maapizo yoyote pia yaufuate mtu yoyote aliyethubutu kulala na wewe, na hasasa wewe Juma uliyesababisha maisha ya mwanangu yawe hovyo hovyo pale endapo utathubutu tena kuendelea na binti yangu kuanzia leo, na kuamrisha umsahau kabisa binti yangu mwanaharamu wewe. Lakini sikuachi hivi hivi nyang'au wewe. Maisha yako yakawe hovyo, na kila mdada atakayethubutu kulala na wewe vile vile aingie katika msululu huu wa laana hii. Iwe rahisi kutumiwa na mchawi yoyote ambaye atamhitaji. Mara baada ya kumaliza maneno hayo, akarusha ngumi yake ya mkono wa kuume kuelekea kwenye chungu hicho. Mara baada ya hapo akajiinua, akachukua kile chungu kikiwa na maji yale yale na kisha alipeleka chini ya uvungu, akakiachia uvunguni humo na kisha kujinyanyua. Akasimama wima na huku alikuwa anachukua upande wa kanga na kuanza kuyafuta maji maji katika nyeti zake. Mara baada ya kumaliza zoezi hilo sasa akaielekea ile taa ambayo ilikuwa ikitoa mwanga chumbani humo na kisha kuizima. Akarejea tena pale kitandani akiwa vile vile mtupu kabisa na kujilaza. Juma pamoja na Mwanalipi kule msituni wakiwa wamekumbatiana huko kila mmoja akiwa analia kwa kwikwi. Kuna sauti ilipenya katika masikio yao. Mwanalipi? Waligeuka kwa pamoja kutazama upande ilipokuwa imetokea sauti ile ambayo ilikuwa inajirudia rudia hata sekunde moja haikukatika.
Kelele tu ndizo zilizofuata kwa wapendanao wale. Ukimya mzito ndio ulifuata ukichukua nafasi ya kelele hizo. Ukimya ule ulitawala, lakini wapendanao wale hawakuwepo kabisa katika eneo hilo zaidi ya moshi mzito pekee uliokuwa ukifuka. Ghafla stori hiyo ambayo ilikuwa inashuhudiwa na wote kupitia sehemu ile ya mawingu ilikatika pale. Kila mmoja aligeuza shingo yake kutazama pale ambapo Kobe alikuwepo. Kobe aliachia kicheko. Nilikuwa nataka uone ni wapi ambapo alikosea Kitoi, lakini bado nataka niwaonyeshe ulipozidi kukosea zaidi, alizungumza vile Kobe kabla ya kunyamaza kwa muda na kisha kumwachia swali Bi Kitoi. Umeshaliona kosa lako la awali ambalo limetufikisha hapa tulipo? Bi Kitoi alibaki tu akiwa na bunga bunga na asizungumze lolote ile. Kobe aliendelea kuzungumza. Kwanza kabisa ukuenda na muda. Nilikwambia iwe ni saa 8 kamili ndio uamke kufanya kazi. Lakini wewe ulifanya kazi kwa dakika ambazo ulikuwa unazitaka mwenyewe. Ulisahau sheria nambari 1 ya mchawi ni kuenda na muda, lakini kuwachelewesha wenzake. Lakini kosa la pili ni kutomuondoa duniani Juma. Ngoja sasa naonyesha kilichotokea mara baada ya pale. Watu waligeuza nyuso zao kutazama tena kule mawinguni kwa lengo la kupata kuangalia kile ambacho kilikuwa kimeendelea mara baada ya hapo. Lakini wakati wakijiandaa kuonyeshwa tukio ambalo lilikuwa limetokea mpaka Juma akabadilishwa jina na kuitwa Benson, kitu ambacho Kobe ndio alikuwa anamlaumu sana Bi Kitoi. Upande mwingine kule ndani ya chumba cha Baba Moza, tayari Bi Mpalange alikuwa ameshakabidhiwa mwili wa Mama Moza kusudi aushughulikie. Mimi na wewe tunajua kabisa kwamba mwili huo haukuwa ni Mama Moza, bali kilikuwa ni kitu kingine kabisa ambacho Bi Mpalange alikuwa amekitumia kuhadaa umma. Lakini wengine wote akiwemo Baba Moza pamoja na shemeji yake hawakuwa wanajua kabisa kwamba uliopo pale kitandani sio mwili wa Mama Moza, bali kilikuwa ni kitu kingine tu. Sijui hata tuwaambie ukweli. Hebu tuache kwanza tuone mwisho wake utakuwaje. Chumbani humo sasa alikuwepo Bi Mpalange mwenyewe pamoja na mama mwenye nyumba na Baba Moza ambaye ndiye aliyekuwa ameshika ndoo ya maji. Alikuwa anamsaidia Bi Mpalange kwenye swala zima la uoshaji. Baba Moza pamoja na shemeji yake walikuwa nje wanasubiri tu. Kashinde bado alikuwa pale pale kwenye pembe ya mlango aliporejea mara baada ya kutoka nje alipoenda kumbadilisha mawazo ya shemeji yake na Baba Moza hadi akakubali dada yake aoshwe na Bi Mpalange. Chini yake kulikuwa na Mama Moza ambaye huyo alikuwa amejikunyata mithili ya onaye baridi akishuhudia kila ambalo lilikuwa linaendelea. Na tukumbuke kwamba mzee Kitutu Nyantutombo ambaye ndiye baba mzazi wa Mama Moza yuko njiani anakuja kwa ajili ya mwanae pamoja na kwa ajili ya Benson pia. Alitoa amri kwamba binti aachwe asizikwe wala kutangazwa mpaka atakapofika yeye, akidai kwamba huyo hajafa. Sasa itakuwaje? Kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea, tukutane katika sehemu ijayo ambayo hii ndio itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 11, Kitonga Mkuranga Pwani, saa 6 mchana ndio tutaka kuanzia. Karibu sana katika sehemu ya 11.